Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mtazamaji wa Drama TZ, tulikuwa tuko na JABULANT kwa mahitaji ya bima, unaweza ukawacheki Dexter Insurance, bima chapchap.
Hakuna kitu kilichobadilika. Kilichobadilika tu kwamba nimetoka kwenye mfumo fulani wa mizunguko yangu labda ninavyofanya, lakini kwenye mfumo wangu wa maisha uko vile vile, haujabadilika. Kama kuvaa navaa vile vile kila siku. Kama kula nakula hivyo hivyo kila siku. Kulala nalala hapo hapo na hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kilichobadilika. Zaidi kilichobadilika ni nimeongeza kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unawaambiaje watu ambao labda wanasema kwamba Harmonize ni mtu fulani hivi? Maana kila mtu ana mitazamo yake. Mtu kama anaona kama vile Harmonize ni mtu ambaye labda sio wa kukunja kwa namna moja au nyingine, wote wanaomzungumzia Harmonize vibaya kwa ujumla, una lipi la kusema?
Sasa you can imagine. Utasemaje mtu anakunja? For what reason? Yani kwa sababu gani mtu anakunja? Huyo mtu anayezungumza hivyo ni nani kwanza? Utakuta ni mtu ambaye hata Harmonize hamtambui, hana urafiki naye, hana hata undugu naye, hana ujamaa naye, hajawahi kumuona, anamuona tu kwenye TV labda kwenye show tunapoenda kuperform. Sasa mtu kama huyo anapataje power ya kumzungumzia? Yule jamaa anakunja, anakunja kivipi? Au anataka kwamba Harmonize amke sasa ahesabu Mbezi kuna nyumba ngapi? Nyumba 100. Kila nyumba naenda kuweka laki moja, laki moja. Jamani hata Bakhresa mwenyewe hajawahi kufanya hivyo vitu. Uongo. Kwa hiyo sisi binadamu ndugu yangu, binadamu hata umpe nini hawezi kulizika. Ndio ipo hivyo yani. Atalizika tu kwa muda huu asante, lakini akitoka sasa umempa laki, si ungenipata nani hiyo? Laki mbili. Ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Hatuwezi kulizika. Na tambua binadamu, wewe ni binadamu, huwezi kumridhisha binadamu mwenzako. Hata ufanyeje, yani hilo swala liweke akilini. Kwa hiyo ni maneno tu. Mtu anaongea, mtu anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini. Kwa hiyo mi sidhani kama ni jambo sawa tu mtu kukaa kumzungumzia mtu ambaye hata humjui. Una urafiki naye, una undugu naye, hata namba yake ya simu huna, hata siku moja hujawahi kuchat naye. Sasa why uanze kumuongelea mtu? Kwa hiyo sio kwa Hamo tu, hata kwangu mimi kuna mtu anaweza akakaa akasema Jabu anavimba. Jamaa ana roho mbaya. Mimi mwanangu napata sana shida. Mimi mtu akinipigia simu, akiniomba hela, nikamwambia da, muda huu labda sina mwanangu. Mimi hawezi kuona kwamba sina. Moja kwa moja dogo ana roho mbaya. Tena sio jamaa, dogo ana roho mbaya sana najisikia. Nimeshazoea hayo mambo. Na nimeshakutana navyo vitu vingi na nimeshazoea. Alafu huyo mtu anasema dogo ana roho mbaya, mimi nikivuta tu picha. Yeye alishawahi kunisaidia nini katika maisha yangu? Hajawahi kunisaidia chochote. Mimi mpaka hapa nimefika kwa juhudi zangu na jitihada zangu mwenyewe. Mimi hamna mtu yote alowahi mimi katika washikaji zangu hamna mshikaji wangu yoyote ambaye kaweza kunishika hata mkono, Jabu fanya hivi. Mimi mpaka nimefika hapa unaponiona hapa ni juhudi zangu mwenyewe na Mwenyezi Mungu wangu. Yeah.
Bwana, kuna hii tendency ambayo imezoeleka mitandaoni. Kuna watu wanasemaga kwamba ukiona msanii amemzawadia mtu wake wa karibu gari, hususan watu ambao wanafanya nao kazi, kama ni msanii mwenzie au watu ambao kama nyinyi maphotographer, videographer na vitu vingine kama hivyo, huwaga wanasema kwamba hivi vitu huwaga mnavilipia, ila inakuwaga ni show off kwa ajili ya kubrand zaidi kwamba bwana amepewa gari. Unajua hizo eh? Ushazisikia hizo sana mitandaoni, wanasemaga kwamba hizi gari bwana huwaga mnakujaga mnakatwa taratibu kwenye mishahara. Ili swala hebu fanya kuliclear kwanza hapa watu waelewe nini kinaendelea.
Hapa kwenyewe unaponiona hapa, nikitoka hapa naenda kuchukua mshahara wangu kama ulivyo. Sawa. Yaani hapa unaponiona nikishamaliza hii interview naenda kuchukua mshahara wangu kama ulivyo. Hii ni zawadi. Haingiliani na masuala ya mshahara wangu. Hatuna mkataba wowote. Hatukuongea. Hii ni surprise, kani surprise kama nilivyoongea before. Hatukuongeaga kusema labda bwana mimi nataka gari sijui na nini tuandikishane. No. Na kadi yangu ninayo. Bro, kwa hiyo hii ni zawadi, huu ni moyo wa mtu mzee. Kutoa ni moyo bro. Kuna watu wangapi wanacho kikubwa lakini wanashindwa kutoa. Kwa hiyo ni moyo wake, na mimi sina makato yoyote na kadi ya kwangu na hii gari ni ya kwangu. Hata kama niseme nikisema na quit kufanya naye kazi, gari inabaki ya kwangu. Sikatoa kwa mapenzi ya kwake yeye. The way anaona mimi jinsi gani namfanyia kazi, namtendea kazi, na ndio maana nikasema mara kwanza, wewe unavyofikiri yeye hana ndugu, hana rafiki, hana watu waliomzunguka. Why me? Kanipa gari ya zaidi ya milioni 10 na 15. Unakuja kuona kwake kwenye nafsi yake kaniweka katika sehemu fulani ambayo mimi ninakuwa ni mtu muhimu sana kwake. Yeah, na pia kitu kama hichi ni kitu kinakufariji mtu, unajua. Yeah, kinamfariji mtu na kumuona Na kuona kabisa kwamba okay, ninachokifanya kinaenda na watu wanavyokichukulia wanakichukulia tofauti pia, na mtu unazidi kuongeza passion ya utendaji wako kazi. Ndio vitu kama hivi, ndio maana unaona katika maofisi mengi yanatokea mambo kama haya, mtu anapewa gari, mtu anapewa nyumba, wengine wanakatwa, inategemea na mishahara na makubaliano yao. Yeah, lakini kwangu mimi haina mkataba wote, hii kanipa tu. Kwa hiyo watu muelewe hivyo.
Na tukizungumzia hii gari, watu wanasema kwamba kwa vile sasa hivi wanasema kwamba umepanda kidogo cheo. So kutokana na hiyo sababu ndio maana umepewa gari, lakini ungekuwa kama photographer na videographer hivi vitu labda visingekuwepo. Je, ni kweli kwamba umepanda cheo siku hizi unasimamia content ndio maana umepewa gari au inakuwaje hapo?
Ndio maana nimekwambia kila kitu kina wakati. Huu ni wakati wangu umefika. Sawa, na ni wakati pia wa Mungu wenyewe wanasema. Kwa ndio mimi nimefanya kazi miaka mingapi bro? Kwa nini hajaona hilo swala? Kwa hiyo ni wakati wangu. Hayo mambo mengine yote hayo achana nayo. Hayo maneno tu ya watu wanaongea. Ukweli naujua mimi mwenyewe na mtu ambaye nafanya naye kazi. Huyo mwingine akiongea ni uongo tu. Kaupata wapi ukweli? Yeye anauona wapi? Mimi nishawahi kupost siku nikaandika bwana Harmonize wapi kaona? So why wewe umwamini mtu ambaye anasikia tu maneno ya kuambia? Yeah.
Bwana, gari hii hapa mpya kabisa. Si tume notice future features za hapa na pale za muhimu kama vile tunaona ni push to start na vitu vingine kama hivyo, ni new model. Kitu gani umekipenda zaidi katika hii gari?
Gari ni gari mzee. Asikwambie mtu iwe push to start, iwe ya kunaingiza na ufunguo, iwe na nini, lakini gari ni gari. Tambua tu mtu unatoka katika mazingira fulani, unakuwa una stress unapofika kwenye swala zima la usafiri, ila stress inakuja pale mafuta yanapoisha na nini. Kwa hiyo hayo ni mambo yako ya kujiongeza na upambane sasa, utafute hela kuweka mafuta. Kama unataka si kuweka gari yako si ufanyeje, ni wewe sasa na kujiongeza. Lakini mtu kasha kupambania, umepata gari, umetoa haina stress katika maisha yako. Yes.
Na kumalizia malizia, labda una lipi la kumalizia kuwaambia watu ambao wanakutazama, kwa sababu una fan base sasa hivi watu wanakufuatilia, kuna product na vitu vingine kama hivyo. Hebu tumalize malize hapo.
Watu waendelee tu kusupport kazi zangu na kampuni yangu nafanya nao kazi, kwa sababu hapa kuna wasanii wengi pia, kuna kina Ibra, kuna Angela, kuna nani, kuna Kili, kuna Chid na Harmonize mwenyewe. Waendelee kuwa support na waendelee kutusupport sisi wengine ambao tunawafanyia kazi wao, ambao wanatufanya sisi pia tunakuwa hapa na kufikisha pia malengo yetu, na pia hichi tunachokifanya tunasaidia familia zetu pia ambazo zimekaa huko home. Kwa hiyo waendelee tu kutusupport, na pia JABULANTI nina project yangu ya t-shirt JB zipo sokoni zinapatikana pia. Wewe ni check DM, mimi nitakujibu, wala sinaga masuala ya kuvimba. Unapokuja kwenye swala zima la biashara nitakujibu na tutaongea kama biashara. Ukija na mambo yako sijui ni na nini, mimi ndo nitakukata. Lakini ukituma tu message bwana bro hivi na hivi nataka t-shirt, nitakujibu faster kwa sababu natafuta hela mimi. Yeah.
Shukrani sana, asante sana kwa muda wako.